Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ninashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kiukweli mimi sio mwongeaji mzuri, lakini kwa labda nitoe shukrani tu kwa wote ambao wamehudhuria, ambao tumetoka nao Dar es Salaam na hata wengine waliokuwepo hapa, na tuendelee kuwa pamoja na bosi wetu Babu Tale, na tumwombee dua marehemu ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Kuongea viongozi wangu wakubwa hapa wa kidini, wa kiuongozi, serikali, kwa sidhani kama mimi naweza nikawa na maneno ya maana sana. Nashukuru sana, asanteni sana.
Sawa, wakati bado kukiwa na huzuni na maombolezo ambayo yanaendelea kufuatia kwa kutokea msiba wa mke wa meneja wa WCB, mzungumzia Babu Tale ambaye ameondokewa na mke wake, na mzungumzia Shami, mama wa watoto wake. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi, na amepumzishwa Morogoro kwenye nyumba yake ya milele, na walipitia Kibaha kidogo pale kwa ajili ya kuweza kutoa pia heshima za mwisho, na baadaye wakielekea pande za Morogoro kwa ajili ya kuweza kufanya taratibu za mazishi na zimeweza kuweza kukamilika. Kwa hiyo ameweza kuweza kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Lakini bado kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea wakati wa msiba huu ukiwa unaendelea pale mkoani Morogoro. HARMONIZE pamoja na SALLAM SK wamefanya watu kutokuwaelewa hivi, naweza kusema hivyo, ama wamepelekea kutokuwepo na sintofahamu baada ya kile ambacho kimeweza kuweza kutokea wakiwa msibani. Nitakufahamisha hapa. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kubonyeza kwenye Twitter pekee pamoja na Instagram yangu, then ukanimention au kunifollow. Mimi natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Wakati tukiwa bado tunaomboleza msiba wa mke wa Babu Tale ambaye ametangulia mbele za haki, na familia nzima ya WCB naweza kusema kwamba imeguswa sana na msiba huu, na si WCB peke yake bali watu mbalimbali maarufu na watu mashuhuri ambao wameonekana kuweza kuguswa baada ya taarifa za msiba huo zilivyoweza kuweza kutolewa, na wengi wameungana na familia ya WCB kwa maana ya watu tofauti tofauti, watu maarufu na wengine ambao sio maarufu pia, wote kwa pamoja wameweza kuweza kuungana na kuweza kumsindikiza ndugu yetu katika nyumba yake ya milele pale mkoani Morogoro. Wasanii tofauti tofauti wamesafiri kutokea hapa jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na moja ya waliokuwepo kwenye hiyo safari ama aliyefika Morogoro ni pamoja na HARMONIZE ambaye imezuka sintofahamu kati yake yeye pamoja na SALLAM SK. SALLAM SK pia ni meneja, unafahamu, wa WCB na amekuwa akifanya kazi kwa kipindi kirefu zaidi. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati HARMONIZE amefika msibani, ile kutoa hai kwa maana ya kuweza kusalimia watu ambao wako pale msibani, amewasalimia watu tofauti tofauti, lakini alivyofika muda wa kumsalimia SALLAM SK, Sallam amekataa kabisa kuweza kupokea mkono wa HARMONIZE. Kwa kifupi ni kwamba ameikataa salamu ya HARMONIZE. Ni kama amesema kwamba sihitaji salamu yako. Hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea baada ya HARMONIZE kuweza kumnyooshea mkono na kujaribu kuweza kumpa mkono, kwa sababu tayari alikuwa amesha wapa watu wengine, lakini SALLAM SK alionekana kama kususia hivi na kupushi hivi kwamba hataki mkono wake, na ni video ambayo imesambaa sana sasa hivi, ama video ambayo ina trendi ikiwaonyesha watu hao kwenye tukio hilo likifanyika, na picha ambayo si nzuri sana kwa sababu wako msibani alafu watu wana majonzi, na nafikiri iko wazi kwamba sehemu kama msiba ama kwenye shida kama hizi watu huwa wanajaribu kuweza kuweka vitu vyao pembeni, halafu wanaenda kwanza na mazingira ya muda huo, then baada ya hapo basi wanaweza kuendelea sasa na mambo yao, kama wana beef ama kama wana kutokuelewana na nini, waendelee. Lakini kwenye sehemu kama hii mara nyingi watu tunaona watu huwa wanaungana ama watu huwa wanaweka tofauti zao pembeni na kuwa kitu kimoja, alafu baada ya hapo sasa kama kuna mtu bado ataendelea kuwa na kinyongo basi ni yeye na roho yake. Ila hilo tukio limetokea leo wakati wakiwa msibani mkoani Morogoro. Na cha kushangaza HARMONIZE ameambatana na timu yake nzima, anazungumzia Konde Music Worldwide, na unamzungumzia pia msanii wake mpya Ibra ambaye ni miongoni mwa watu ambao walifuatana na HARMONIZE. Lakini HARMONIZE baada ya kukataliwa ule mkono wake, Ibra mkono wake ulionekana kuweza kupokelewa. Maana yake ni kwamba Sallam SK alikubali kuweza kupokea salamu ya Ibra, lakini salamu ya HARMONIZE aliikataa. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa sasa ama zimekuwa zikielezwa kwamba watu hawa kwa maana ya Sallam SK pamoja na HARMONIZE ni watu ambao wana tofauti kitambo sana, toka HARMONIZE hata kabla hajajitoa chini ya lebo hiyo, na izungumzia WCB ambayo alikuwa anafanya nao kazi ama alikuwa akifanya kazi chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo walishaanza kutofautiana toka kitambo, na issue ni kwamba HARMONIZE alikuwa akitajwa kwamba hamsikilizi Sallam SK ama maelekezo ambayo yalikuwa yakitolewa na Sallam SK. HARMONIZE alikuwa akionekana kupinga ama kuonyesha kama umwamba hivi wakati yuko WCB. Kwa hiyo walianza kutofautiana kuanzia kipindi hicho, na hata baadhi ya safari ambazo HARMONIZE alikuwa anatakiwa kuweza kusafiri na Sallam SK nyingi alikuwa anaenda mwenyewe na alikuwa anakataa kusafiri na Sallam, na mtu pekee aliyekuwa akisikilizwa ni Diamond Platnumz pekee yake. Kwa hiyo HARMONIZE alikuwa hataki kuweza kusikia kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote isipokuwa DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo hii issue inatajwa kwamba ilianzia kipindi hicho toka HARMONIZE bado akiwa WCB na kutofautiana kwa hapa na pale. Kwa hiyo imewachukua na mpaka ameondoka mpaka leo tunavyozungumza, inaonekana kabisa wazi kwamba bado kuna shida kati ya Sallam SK pamoja na HARMONIZE. Lakini mwanangu Kevin ananiambia kwamba inawezekana HARMONIZE ameplan ama aliplan kufanya kitu ambacho amekifanya msibani, kwamba tunaenda msibani na sisi tutasalimia watu wote na mtu yeyote atakayemkuta tamsalimia, awe Sallam SK awe nani. Kwa hiyo amefanya hivyo HARMONIZE, amemsalimia Sallam na pengine alitaka kuona kwamba respondi yake itakuwaje, atakubali au atakataa. Lakini mimi nafikiri hapa mshindi ni HARMONIZE kwa sababu ameonyesha yeye ukuaji ama ameonyesha ukubwa na hakutaka kuonekana kwamba pengine labda ana tofauti na Sallam ama kuna kitu ambacho kipo kati yake yeye na Sallam. Sasa Sallam ndiyo ambaye ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na HARMONIZE. Kwa hiyo Sallam kukataa salamu ya HARMONIZE, nafikiri yeye ndo ambayo imemshusha, lakini HARMONIZE imempandisha kwa sababu ameprove watu kwamba jamani, simliona nilimsalimia lakini alinikatalia. Kwa hiyo mimi sina shida, labda kama yeye ana shida, na Ibra alimsalimia akakubali. Kwa hiyo HARMONIZE anaweza kusema hivyo kwamba mimi am okay kwa sababu hata watu mliona kama ni video inayosambaa kwamba nilimsalimia lakini hakuwa tayari kuweza kupokea salamu yangu. Kwa hiyo HARMONIZE amenawa mikono, na kama ambavyo nimesema kwamba inawezekana asilimia kubwa kama hayo mambo yalishawahi kuweza kutokea kweli, kutokuwa na maelewano kati yake pamoja na Sallam, inawezekana HARMONIZE alishasahau na ka move on, lakini Sallam anaonekana kwamba bado ana kinyongo ama bado ana kitu ndani yake. Sasa baadhi ya watu pia wanasema kwamba Inawezekana ni tension. Kwenye tension sasa na mazingira yenyewe kidogo inakuwa ni ngumu sana kuweza kujaji na kusema hivyo kwamba ni tension, kwamba Salam na Harmonize wametengeneza, kidogo inakuwa ngumu kwa sababu ya mazingira na tukio ambalo lililopo kwa hivi sasa, ukizingatia ni msiba. Kama lingekuwa labda ni tamasha hivi, watu wamekutana halafu wamevimbiana, tungeweza kusema hivyo kwamba inawezekana ni plan wamepanga kufanya hivyo, lakini kwenye issue ya msiba haiwezi kuwa serious kiasi hicho. Nafikiri ni watu tu ambao wana mambo yao. Wacha tuone itaendaje hii ama hii jambo litakuwaje mpaka mwisho, lakini hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea pande za Morogoro, na nitaendelea kuweza kukupa updates na kila ambacho kinatokea na kila ambacho pia kitakuwa kinaweza kunifikia. Nikipenyezewa tu hapa, basi utakuwa wa kwanza kuweza kufahamu. Simple, join kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV, then utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo information zote za burudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Simple. Na kingine cha kushare na mimi, basi unaweza kubonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Unaweza kunimention au unaweza pia kuni follow kupitia kwenye hiyo vitu ama kwenye hivyo vitu ambavyo nimeweza kuweza kuvitaja. Wanasema mwandiko mzuri sio lazima sana.